Hi guys, it's your girl Ruth K here and welcome back to my channel. This is my first vlog of 2026. Thank you guys for being here to watch this vlog, and to those who always watch my videos, thank you for always supporting, thank you for the love. And if you're new in this channel, tunapenda wageni and karibu sana, and make sure you subscribe because huku ni home of positive vibes. Guys, I know it has been a minute in this channel. Hey, ni kitambo. Sikumbuki where the last vlog I uploaded ilikuwa siku gani, but najua ni kitambo. A lot has been happening currently in my life and I just felt like I really need to share this with you guys. Ndio tukianza mwaka, tuanze mwaka tukikuwa in the same page. Thank you for those who always check on me on my Instagram DMs, wenye mnaulizanga mtoi anaendelea aje, mtoi ako aje. Currently ako sawa, but hey, 2025 iliisha vibaya vibaya kabisa. Like najiambianga mimi I'm the strongest person, but the last days of 2025 really broke me down. Like it really broke me down. Kuna vlog, not vlog actually, ni video. Kuna video nilipost, mtoi alikuwa analia, like hiyo ilikuwa tu kidogo. Niliwapostia tu kitu ili happen. I think nilirecord for like just a snippet of those 8 days that he cried. Niliwarekodia tu snippet like ya 3 days, but hiyo hata mkuona kitu. Like as a mom, nawambia that was my lowest moment in my life. If you are always my fan, because I've not been active on YouTube, if you are always my fan on those other platforms, ulikuwa unaona niki update kiasi, but hey guys, it has not been easy. Acha niwape story what happened, kulienda aje, ilianza aje, because I know you guys need to understand and you need to know kitu ili happen. Kwa mtu elewi hii story, okay, I have a lot to share and catch up with you guys, but acha tuanze na the most asked na kitu yenye nyinyi mnataka kujua kabisa ni nini ili happen na nini iliendelea aje. Tuanze na story ya mtoi kulia. So this is what happened. Okay, kwa mtu elewi story, acha niweke video ya kitu ili happen before tuendelee. Awe wacha kunirecord. Naona mtoto anasumbua na una record record nini hapa? Baba, come sleep. It's time to sleep. Asi wacha kunirecord mami. Shuka, shuka, you're a good boy. Awe nimekwambia usinirecord record. Naona mtoto na una record. Sleep, you're a good boy. Eat, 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 Baba, eat, please. Eat, eat, you're a good. Eat, eat, you're a good boy. Drink, Baba, you're a good boy. Eat. Usitoe hakika alivokula. Meza hii, meza. What do you want? This. Kunywa, kunywa, you ni good boy.
Sasa tuniangalilie tu.
Iko normal.
Iko normal? Ama uniangalie meno.
My boy. Nawambia it reached a point alikuwa analia, nalia. We were crying. My mom was here also, she was, tulikuwa down, tulikuwa down kabisa. Anyway, acha niwaambie what happened. On 25th ni birthday ya sister yangu. My sister was here over the holiday. Alikuwa huku holiday yote. Vile alifunga tu shule mwezi wa 10, nikaambia madhe amlete cause ni mimi Calvo, nilikuwa na feel Calvo na pia anataka watu wengi wengi, nataka social skills zake ziimprove, like azoe kukaa na watu, asizoe tu kukaa na mimi na house manager. So my sister was here throughout the holiday ya November, December holiday. She was here. Her birthday inakwanga date 25. Ule alizaliwa Christmas. Yesu alizaliwa pia akazaliwa. So birthday yake ni 25th. On 25th I went out for shopping, nikamfanyia shopping, nikamwambia invite friends wake. We just celebrated the birthday vizuri vizuri kabisa. My son was very active during that birthday period. My son was very active during the birthday period. Alikuwa tu sawa, tukapika, tukakula, tawekea video videos hapo ya birthday, tukadance, like it was all fun. We had fun, we celebrated and everything was okay. I'm not the birthday girl, I'm the birthday girl's big sister.
I'm birthday girl.
Sema, I'm not the birthday girl, I'm the birthday girl. Birthday girl, nephew.
I'm the birthday girl. Birthday girl.
Calvo, yeah.
Next morning, 26th. Before niwaambie 26th kitu ili happen, acha niwachanue kidogo. You see this phone right here? Sijui kama mnaiona vizuri juu kamera nimeweka na like na selfie. You see this phone right here? Hii ni simu nimebuyia my house manager. Aki, she has been very amazing. Huyu ni mtu mwenyewe nimepitia na yeye in all seasons. Like, hey, nimepitia na yeye in juu she has been my house manager since Calvo azaliwe, so she knows him better kama vile mi namjua, like anamtreat pia kama mtoto wake, like she's just the best thing. So nikajiambia manze, tumeishi na yeye last year, mambo ilikuwa mingi, siku mgift kitu, nikajiambia I have to gift her this phone. Si ati hana simu, ako na simu, but si simu naweza taka mtu unampenda akuwe nayo. So I had to buy for her this phone. Najua Januari ni ngumu, unajiuliza, oh, ulitoa wapi, Mama Calvo, ulitoa wapi pesa ya kubuy zawadi ya house manager? There is this app that I came across inaitwa Stockity. Stockity ni platform yenye unaweza tumia kutengeneza extra cash at the comfort of your home. Bora ukuwe tuna bundles, hakuna kitu ati uta struggle nini nini. At the comfort of your home. Kuna link nitawekea hapo kwa comment section ama kwa description. You just click the link, itakupeleka App Store, you download the app. Ukisha download una register. Ukiregister, use my promo code RUTHK to get double bonus. Kujeni niwashow venye mambo inaenda kabla tuendelee.
Acha niwashow vile kunaenda. This is the real account and this is the demo account. Demo account inakuja na pesa. Hiyo pesa ni ya kujifunza. Ukiona umeiva, you shift to the real account. Tuko kwa real account. Unakuja kwa amount, unaweza wekelea from as low as 140, 500, 1000, acha tuwekelee 1000. After umeweka, unafinya hapo. This is how easy you can make money from the comfort of your home. Usisahau ukiregister, you use my promo code RUTHK to get double bonus. Acha tuipe time, tuipe time tuone. It's just easy. Tumewekelea thao, so Let's watch and see thao itatupea how much. Kukua tu mpole. Nawapeanga form, so usikose. Link nimeweka kwa comment na pia kwa description. You just click the link, itakupeleka Play Store. Play Store, you download the app. Ukisha download, you register. Ukiregister, nimewambia use my promo code to get double bonus. Kama umeweka 5 so itakupea thao. Kama ni thao itakupea 2K. So it's just that simple. Karibu time inaisha. Acha tuone. Ehe. Yay, imetupea 1840. Sijui kama mnaona. Tuliekelea thao, imetupea 1840.
Si mmeona? That's how simple it is to make extra cash na Stockity. Usikose kuclick your link, uregister na utumie my promo code to get double bonus. So back to our story. On 26th tukaamka tu vizuri, tukakula vizuri breakfast. Mchana kijana akaanza kisirani. Ile like my boy is a happy boy, happy, playful, like my boy ni vibe tu ule kijana. So nikaanza zile za ai, hizi tantrums ni za nini? Nikasema maybe ni usingizi, maybe ni nini, but anakuanga na sleeping pattern yake. So nikasema saa hii tu ni saa 5 ya asubuhi, ameamka like 8 am, haiwezi kuwa usingizi. Nikatry tu kumsoothe, atulie, afanye nini, but wapi, situation was getting worse. Kijana hanyamazi. Nikajiambia maybe ameboeka home, acha nimchukue nimpeleke Sarit Center acheze, arukeruke huko, maybe atakuwa sawa. Tukafika the first like 10 minutes kwa place ya kucheza, akacheza tu vizuri. Nikasema he, nikaa alikuwa ameboeka kukaa home kwa hao, alikuwa anataka kwenda nje. After that, after like the first 10 minutes, hey, akaendelea na makisirani manini nini. Nikajiambia hapana, this is not normal. Nikasema maybe ameboeka hapa, ameona watu wengi wengi, hataki. So si we got back home, tukakaa home. Day one at least alikuwa anakula, alikuwa anatry kukula, although tu kisirani, kulia nini nini, but alikuwa anakula. Ikafika usiku, kijana akatusumbua kulala. Like my boy is always disciplined. Ikifikanga 8:30 ama latest 10, atakwambia mami sleep. So that's how easy we always put him to sleep. Imefika sleeping time, he doesn't want to sleep. Badala alale, analia, anaongeza kisirani nini nini. Nikasema hey, this is not normal. On the second day bado asubuhi alikataa breko. So nikajiambia maybe hasikii njaa. Kitu 8. Oh, tulisumbuana finally akalala. Nikajiambia maybe hasikii njaa. Tukakaa hadi 10, he's just still crying, he doesn't want to eat. Nikajiambia maybe ni msick. But nikimcheck temperature, temperature yake ilikuwa sawa. So I'm like, na, in most cases watu wengi kama ni wagonjwa inaanzanga na fever, but huyu hana fever. Hey, si nikasema tu acha niende hosi. Tukaenda hosi, doc akamcheck akasema ai, sidhani kama mtu ni mgonjwa. Nikaambia doc, this is the second day he has just been crying, sijui shida ni nini, just do all the tests. See, we did ear tests ya masikio, tukasema maybe kitu iliingia ama maybe infection or something. Null. Tukafanya throat test, null. Like alifanyiwa check up ya kila kitu. Kila kitu, nikiambia kila kitu ni all organs in his body. Tukamfanyia test ya kila kitu. Tukarudi home. That was the first hospital. Mind you, nilikuwa nampeleka in the best hospitals in Nairobi. Best. Nikiwaambia best, mjue ni best. Si doc akatupea tu painkillers, akasema tumpee hii na hii na hii, maybe atatulia. Wapi? Day 3 nothing. Day 4 nikasema hapana, imezidi. First, all this time I was communicating with my mom. Like obviously mi sijuingi manual ya uzazi. Kwanza sasa hivi vile niko peke yangu, nikikwama na callingi mom, mom, mtoi yako hivi na hivi nifanyeje? Since mtoi wangu azaliwe, like my mom always helped me to raise my son. So nikacall mother nikamwambia, hey mom, ni hivi na hivi na hivi, nimetoka hosi, ameambiwa hivi. Akaniambia, ai, ebu badilisha hospitali, enda hospitali fulani. See, I went to the second hospital again. We did the test. Tulirudia tu, but tuliongeza vitu extra extra zenye hakuwa ametestiwa. After the test, everything was just okay. I came back home, I just knelt, I cried and asked God, God, umeamua aje?
Mwaka inaisha kesho. Like it was on 31st, I think, 30th. Nikaambia God, mwaka inaisha kesho. Watu wana celebrate Christmas, watu wana celebrate New Year. Mi niko tu hapa, my son is crying, I've been crying all along. Nilikukosea wapi God? Like, where did I go wrong? I was having a lot of questions. I was questioning God, nilikosea wapi? Aki, I was praying. My son was crying, I was crying. Like, I'm telling you, the last few days of 2025 zilikuwa my lowest days hiyo mwaka. Hey, my mom was like, hapana, hii ni too much. She traveled the same same time. Time nilimwambia tu, hey, mimi siwezi, imeshindikana. Akaniambia acha come. I thank God for her cause she always come through for me. Hata haonangi distance ya Kitale na Nairobi ni mingi. Ikishindikana tu hivi, atafunga safari, atatoka home immediately, atafika kwangu. So she came. Tukajua, maybe madhe akifika mtoi ata relax. My mom came. Akafika akasema hapana, hii si kawaida. Akaniambia but before tuone tutafanyaje, tumpeleke tena another hospital. So we went to the third hospital for checkup. Nakwambia the little savings that was remaining in my account ya last year nilitumia yote kwa hizi mahospitali. Nilispend like 83,000. I think 83, 82K ya hizi tu check up na hizi ma lab test. Cause hey, nikauliza Mungu, nilikukosea wapi yake? Kama nilikosea anywhere, nisamee tu basi. So my mom was here, ni yeye hata alipeleka Calvo hosi mara ya like the third time, ni yeye alimpeleka hosi cause sikuwa na uwezo. Mi hata nilibaki home. So my mom was like, hey, mtoto analia hivi na watu wanamjua mtoto, kila mtu anamjua. Si watu wataniona na mtoto afikirie nimemuiba cause hanyamazi. Hanyamazi. So akaenda tu na yeye akilia hivyo kwa gari nini hosi, wakacheck nothing. After the lab test na hizo zote for the third time ikakataa. Daktari mwingine akatushow akasema, hii ni kama mtu hii ako sawa but labda ni shida za kinyumbani. Mama, usipoteze pesa. Ebu uliza uliza mila za kwenu nini nini, maybe it will work out. If it will not work out, tutarudi hosi for another test. Madhe akakuja home akaniambia, hey, imesemekana hivi na hivi na hii na hivi. We had to call my dad. Tukaambia babangu, ni hivi na hivi, because my dad pia alikuwa updated, alikuwa anajua history yote. Like it was a very tough situation. Kama si for me, even for my parents, like na kila mtu mwenye alikuwa around me, they just knew it. Ilikuwa tough. So my dad akasema, he, kama ni hivyo tokeni Nairobi sahi sahi mkuje home. Same same time tukashika gari tukafuel hadi home. Like, na namwambia kwa hii journey yote Calvo alikuwa analia, hakuwa ananyamaza. I thank God juu kama ingekuwa natumia public means hata singeweza, by the way. Hii hata this time round, hata kama ati ni ndege tunaenda naye kwa ndege, woi wangenikataa kwa ndege juu mtu yeye analia non-stop. Si tukafuel gari tukaenda tukafika home. Venye tulifika home kwetu kwanza. Vile tulifika home kwetu, my dad is a very prayerful person. Okay, my parents, they are very prayerful. So tukafika, we just did a very good service. Venye tulifika home, tukaomba, mtu yeye akaombewa, like tuliomba kabisa. That evening tulifika jioni jioni, hata tukukula, like the first thing was service. Tukaomba, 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 babangu akaombea mtu hii, madhe akamwekelea mkono nini nini. Si the boy at least alirelax, hizo makulialia zikasuppress. At least akaanza kukula nini nini. Alikuwa bado na kisirani kiasi, alikuwa bado na kisirani kisirani, but at least hakuwa analia sana na at least alikuwa anakula. Tukasema mama alikuwa amemiss kukuja ushago. Mind you, kwetu na kwa kina babake si mbali sana. Haya, mtoi akanyamaza, si tukasema ako sawa. Mi hata nikaambia mzae, kwanza my dad was like, ai, wacha akuje aende kwa watu wao. Nikaambia babangu, ai, ni alikuwa analia anataka kwenda kwa watu wao ama pia hata alikuwa amemiss hapa kwetu. Then my dad was like, hata kama ametulia hapa but wacha aende kwa. Alifika kwa gate, akaingia, wakafunguliwa gate. Vile aliona babake, like the first person he ran to ni babake, like alikimbia akahug babake na ni hivyo Mimi kidogo kidogo online nikaona video inapostiwa, wako sawa, wamecheka, wamefurahiana. I was like, hey, at least ametulia, because as a mom I just wanted to see my boy happy again, hana stress, anakula vizuri, ako sawa. And that was the toughest decision and sacrifice nilifanya. As much as we had a lot of differences after our messy breakup, like tujaiongea since ile day na babake hadi hiyo time ya mtoi kulia na kuenda, but I just thank God we had to put our differences aside so long as mtoi akuwe sawa. So alienda na ni hivyo na ni hivyo akakuwa sawa. My reason of uploading that video, I just wanted to share it so that you guys can know this thing happens. Unajua kuna watu, mi by the way story kaa hizi nilikuanga tu nazisikilia huko huko, so bado iko ina click kwa akili yangu like this thing is true, so this thing happens, so this thing can happen, so it's happening to me. Like bado nilikuwa sija digest, like bado nilikuwa siamini, kumbe hizi vitu ni ukweli. So I decided to share it because nilikuwa na option ya kushare ama kukosa kushare, but nikajiambia tu he, juu imenihapenia, acha ni post ndio wasi hata wa learn 1 2, ama mtu ajue ikimhapenia next, the next thing to do ni gani. But I thank God we are okay, the boy is good. Tawekea video yake hapo akicheza. Kijana ako sawa kabisa. I thank God for that. Mi nawaambia nyinyi mkienda kuangalia fireworks on 31st, mi nilikuwa na mtoi hosi, tunalia, tunatafuta solution, tunarudi hapa tunakesha, tunasikia tu fireworks huko nje, but sisi tuko like tunabembelezana. It was my toughest year, but I thank God so far 2026 tu sawa. I'm hoping it will be the best year. My son is turning 2 next month. I'm so excited. I'm so excited. Like tuna grow, tuna grow. We are turning 2 next month, but their Calvo inakuanga Feb. I'm excited. Acha nianze kupanga birthday pole pole. I want to gift him. Okay, birthday ya Calvo ni date. Sitaki kuambia the exact day. Anyway, mnajua juu last year tulipost the same date. But on his birthday I want to give him 6 ama 5. I think 6. Venye God atanisaidia niweze. I want to give him 5 or 6 best gifts he won't forget in his life. Hata akigrow atajua, hey, mama alinifanyanga hivyo on my second birthday. Mnaweza nisaidia kupanga hii birthday. Mnaweza drop suggestions kwa comment section. Mnaweza nisuggestia mniambie tumpe gift gani, because I have to celebrate this boy. Like I love him and he gives me purpose in this life. Like as a mom, nikitoka hapo nje niende nipige shughuli 1 2 kazi zangu, najuanga I'm working hard because this boy has to live a good life. So guys, that's my vlog for today. Thank you for watching. Thank you for being here. Tumerudi na tumerudi na mubaya. Premiere gang, we are back. Mnisuggestie the right time that we should be premiering our video. Tumerudi, si waangushi na hakuna kurudi nyuma. So thank you for watching. See you in my next one, guys. I love you all. Bye.